Kocha, kwa uchache kidogo.
Sana na
Hii ni Sanga Media TZ.
hey.
Unaonekana live kupitia YouTube. Hii ni Sanga Media TZ. Kocha, kipindi cha kwanza mmeonekana mmeumiliki mpira, kipindi cha pili mlivyorudi dakika za mwanzo mmeonekana mme develop kidogo, matokeo yake Kinyamwezi wamepata goli moja ndio linawapeleka nusu finali. Wewe ulizani Kinyamwezi leo walikuwa bora sehemu gani?
Kinyamwezi hawakuwa bora sehemu yoyote kwa sababu wachezaji wangu walikuwa wako fiti, ila waliwadharau. Matokeo yake dharau zikawaponza, ndio wakapata nafasi wakaitumia basi.
Ulifanya sabu moja ya kiufundi baada ya kumuingiza mchezaji jezi nambari 9, kidogo ameenda kuipush timu yenu ya Mafaza na ikawa inashambulia sana Kinyamwezi, lakini haikuwa bahati, hamkuweza kusawazisha goli.
Tulikuwa na steka. Steka yetu aliumia kama ulivyoona dakika za mwanzo, akashindwa kuendelea na mchezo basi.
Kwa hiyo Kinyamwezi hiyo ndo akatumia advantage hiyo.
Advantage kwao, maana kipindi cha kwanza kati tunacheza wao walikuwa wanafia ya yule mchezaji ambaye alikuwa pale mbele, kwa sababu ni mtu hatari.
Basi hii ni Sanga Media TZ na huyo ni kocha wa Mafaza akielezea hisia zake na akiwapongeza wachezaji wake wamecheza vizuri. Haikuwa bahati, mpira wa matokeo matatu nao wamepata tokeo moja, na hii ni Sanga Media TZ.